Aziz Ali Shentembo, na sisi tutakuletea kila ambacho kinaendelea.
Tembo.
Ukisimama kwa hapa bwana, ukitazama mbali kule hauoni sehemu ambayo watu wanapitia, unaona vichwa vya watu tu.
Unaona kule kwenye mataa
Ngoja tuwaonyeshe watu hapa. Ehe, umeona hili nyomi eh? Hili ndio nyomi ambalo hivi sasa lipo hapa kwa Mkapa ama Benjamin Mkapa Stadium, na hii inamaanisha kwamba wanasimba wenyewe tangu asubuhi walikuwepo hapa na ndio maana ni wengi kweli kweli. Hii pengine ni funga mwaka kwa sababu watu hawakutegemea kama wanasimba watakuwa wengi hivi hapa katika dimba la Benjamin Mkapa, lakini sasa wewe endelea kusalia nasi ili uweze kujua nini kitakwenda kutokea katika dimba la Benjamin Mkapa. Ahmed alisema kwamba mageti yatafunguliwa kutokea saa 4 na ndio kitu ambacho unakiona pale. Mageti yamekwisha funguliwa na watu wanaingia ndani kwenda kushuhudia na kutizama kilele cha wiki ya Simba kitakuwaje katika dimba la Benjamin Mkapa. Watu wanaipenda Simba yao bana, watu wana mahaba na timu yao, na ndio maana unaona wengi kwelikweli Jumamosi hii asubuhi na mapema wapo hapa katika dimba la Benjamin Mkapa. Karibu ili uweze kushuhudia zaidi kile ambacho kinaendelea nje ya dimba hili la Benjamin Mkapa, lakini pia ndani utakwenda kushuhudia Ahmed Ally atashukaje, atakujaje, utashuhudia na utaona hapa leo atakuja na ngamia tena. Ni jambo la kusubiri na kuona makubwa sana pengine yanatarajiwa katika dimba la Benjamin Mkapa. Ulinzi na usalama ndio jadi ya hizi klabu, na ndio maana unaona muda wote askari wa usalama ambao wanadumisha ulinzi wapo na wanazunguka hapa katika dimba la Benjamin Mkapa. Hii ndio hali halisi bana ya uwanja huu ama iliyopo nje ya uwanja huu wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam.
mvua inanyesha katika uwanja wa Benjamin Mkapa, lakini pia jua linawaka. Vitu viwili vyote kwa mpigo vinatokea hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Licha ya mvua kunyesha au kuendelea kunyesha na kukata, lakini bado mashabiki wa Simba wanaonekana kuwa wengi, kila mmoja akiwa amevalia jezi yake ya Simba ya msimu tofauti tofauti. Mvua haijazuia chochote kwa mashabiki kuja katika uwanja wa Benjamin Mkapa na kuanza harakati za kuingia uwanjani. Wao mvua kwao sio tatizo wala sio changamoto. Unaowatazama hapo ni mashabiki wa Lunyasi, mashabiki wa Simba ambao wao wameamua kuja kwenye sikukuu ya kwao, siku kubwa kwa maana ya siku ya Simba katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Ni siku ambayo inajumuisha vitu vingi, utambulisho wa wachezaji, lakini pia mechi mbalimbali za kirafiki katika uwanja huu. Tutakwenda kushuhudia mchezo wa Simba dhidi ya APR ya kule nchini Rwanda. Kumbuka APR pia yupo kocha Thierry Hitimana ambaye alishawahi kupita kwenye ligi kuu soka Tanzania bara, lakini pia yupo Tadeo Lwanga ambaye alishawahi kupita Simba kwa mafanikio makubwa. Lakini tuachane na hayo, kikubwa ni mashabiki wa Simba ambao wao mvua haijawa kikwazo kwao, mvua haijawazuia kuja uwanjani, mvua haijawafanyia chochote. Kinachoendelea hapa ni wao kuja uwanjani na kuingia ndani ya uwanja mapema kabisa kwa ajili ya kushuhudia kile ambacho kinaendelea.
Aziz Ali Shentembo, na sisi tutakuletea kila ambacho kinaendelea.
Tembo,
Ukisimama kwa hapa bwana, ukitazama mbali kule hauoni sehemu ambayo watu wanapitia, unaona vichwa vya watu tu.
unaona kule kwenye mataa
Ngoja tuwaonyeshe watu hapa. Ehe, umeona hili nyomi eh? Hili ndio nyomi ambalo hivi sasa lipo hapa kwa Mkapa ama Benjamin Mkapa Stadium, na hii inamaanisha kwamba wanasimba wenyewe tangu asubuhi walikuwepo hapa na ndio maana ni wengi kweli kweli. Hii pengine ni funga mwaka kwa sababu watu hawakutegemea kama wanasimba watakuwa wengi hivi hapa katika dimba la Benjamin Mkapa, lakini sasa wewe endelea kusalia nasi ili uweze kujua nini kitakwenda kutokea katika dimba la Benjamin Mkapa. Ahmed alisema kwamba mageti yatafunguliwa kutokea saa 4 na ndio kitu ambacho unakiona pale. Mageti yamekwisha funguliwa na watu wanaingia ndani kwenda kushuhudia na kutizama kilele cha wiki ya Simba kitakuwaje katika dimba la Benjamin Mkapa. Watu wanaipenda Simba yao bana, watu wana mahaba na timu yao, na ndio maana unaona wengi kwelikweli Jumamosi hii asubuhi na mapema wapo hapa katika dimba la Benjamin Mkapa. Karibu ili uweze kushuhudia zaidi kile ambacho kinaendelea nje ya dimba hili la Benjamin Mkapa, lakini pia ndani utakwenda kushuhudia Ahmed Ally atashukaje, atakujaje, utashuhudia na utaona hapa leo atakuja na ngamia tena. Ni jambo la kusubiri Na kuona makubwa sana pengine yanatarajiwa katika dimba la Benjamin Mkapa. Ulinzi na usalama ndio jadi ya hizi klabu, na ndio maana unaona muda wote askari wa usalama ambao wanadumisha ulinzi wapo na wanazunguka hapa katika dimba la Benjamin Mkapa. Hii ndio hali halisi bana ya uwanja huu ama iliyopo nje ya uwanja huu wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam.